Maisha ni ngumu hapa nje.
Maisha ni ngumu. Guys, vile umeona hapo kwa Johncena Silver, baba Mike ametafutia Mike mrembo mzungu. Sijui amemtoa India, amemtoa sijui wapi.
Mzungu mwae anasema hata mulika hataenda kufanya hivi, nashindwa hata yeye bibi yake vile ni mweusi, si labda hata bibi yake uko wapi, uko wapi, uko wapi?
Ati itaingia ikwame.
Seriously, watu sijui wanakuanga aje. Mtu ajioni hii dunia, wacha kuchongoa mtu mwingine na wewe mwenyewe ukichongolewa utakufa.
Hello guys, this is Mercy Junne and welcome to my channel. Please subscribe, like, comment and share. And today niko hapa na Madam Rose, mnamjua. So, story imekuwa mingi amna au na Mike, sijui kama ni ukweli wameachana ama amemficha. Cause kama mmeona hapo kwa Johncena Silver, kuna venye baba Mike ana complain hajaona Mike na ameletea Mike mzungu. So me I just want to know where is Mike, Madam Rose? Sasa uko fiti?
Poa sana kabisa,
Naona unazidi kurembeka, unakaa vizuri.
kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kuambia kabisa.
Unaombanga? Na sasa Mike ako wapi?
Mike, kuna wakati unaona hii mambo yetu baba yake amekuwa against sana.
Mbona ako against?
Ako against, anasema mimi ni mnono, sijui nini, nitakalia kijana yake. Na mimi yenyewe nikafika mahali nikasema, ai, afadhali niachane. Sasa mimi vile nilijitoa hapo, Mike yako hapo tu anaendelea tu kunipeki, kunipeki, kunipeki. Ati niachane mambo ya baba yake. Na mimi nimeona kama baba yake, unajua hakuna kitu mbaya kama baba kukua against vitu. Afadhali mama, unajua mama tuko na mdomo, lakini baba, ai, nimeona wacha niachane na yeye niendelee na maisha yangu. Juu yenyewe nimejisukuma ya kutosha.
Sasa vile tunaongea hivi Mike ako wapi? Because nimesikia ukisema ako kwako.
Mike, yes, ako kwangu anakuchanga kuniambia kuomba msamaha. Lakini mimi sasa vile nilisema ni hivyo. Sitaki mambo mingi. Na baba yake alisema atamtafutia bibi. Amtafutie tu aendelee na maisha, lakini Mike hataki. Hataki huyo mtu wa kutafutiwa. Anataka ni mkubali na tuendelee na hiyo mpango ya harusi, na mimi nimesema sitaki.
Uko sure hutaki? Because kama ingekuwa hutaki ungemruhusu akae kwako na Mike ana.
Sasa nitamtandika. Siwezi mfanya kitu. Sasa nitafanya nini? Ako hapa.
So the moment mnaishi na Mike.
Anakuja tu akienda, siwezi kubali alale hapa kwangu. Hapana. Anakuja tu akienda. Kama leo kuna kasini yangu kasini yake amekuja hapo, nikamwambia atangoja watoke na yeye waende. Mimi siwezi kubali juu nimejitoa hapo. Sasa anaweza lala kwangu aje tena. Eh?
Na sasa in case msameane, mtafanya wedding?
Ah, mimi si mchukii.
Kule pilau.
Nilisamee yeye kwa yale yote alinitendea. Lakini hiyo mpango sasa ati mambo ya harusi hapana, nilikataa.
Hutaki harusi kabisa.
Sitaki. Ah, sitaki.
Ama ushapata mwingine?
Mambo na mwingine bado, lakini sitaki hiyo maneno sasa.
Hutaki kuoleka?
Ah, wacha nitulie kwanza, ni relax. Nipambane na hii maisha kwanza.
Na ushai meet na mamake Mike? Cause most nanga tu mko na baba Mike.
Mama Mike ananga shida yeye.
Umeshaongea?
Tunaongeanga na yeye alikuwa tu sawa. Lakini unajua sasa baba ameingilia sana. Najua wanasemanga baba ndio kichwa. Sasa kama baba hataki, sasa kuna haja ya kuforce maneno. Ha? Na unasemanga baba akinenea mtu mtoto wake kitu inaweza mtendekea. So sitaki maisha ya Mike iende kuharibika. Kama ni huyu atamtafutia wakielewana Mike ampende ni sawa, mimi hata nitawaambia congratulations na muendelee vizuri.
Na unafikiria nini tu kabisa ambacho baba Mike hataki mkae na Mike? Like unafikiria tu kuna nini? That's why hataki mkae.
Oh, unajua sasa anasema mimi niko na miaka mingi kuliko Mike. Kwa
Na sinchana amekutext juu I love you vitu kama hizo.
alinitext lakini mimi unajua siku reply. Yeah, na sikuwa aware, nilikuja kuona later.
Uliona?
Yeah, nilikuja kuona baadaye, sikuwa aware na sipendangi kusoma soma hizo nini. Nilikuja kuona baadaye nikashindwa msee alikuwa anamaanisha nini. Kumbe ni kama ako na hiyo intention yake na mimi sijui. Na mimi siwezi taka.
Unaona za mpenda cause naona nono kushinda Mike.
Sasa hata yeye ni mnono, mnono na mnono watapelekana wapi? Eh? Sasa mimi sitaki hiyo maneno. Mimi ni mnono, yeye ni mnono. Ah, sitaki hiyo maneno. Ehe. Sasa ninaweza achana aje na kijana niende na baba. Hiyo ni hata Mungu atanilaani bana. Yeah, sitaki hiyo maneno mimi.
Hiyo ni kama laana.
Hiyo ni laana. Ati kutoka kwa mtoto aende kwa baba. Hiyo ni laana direct kutoka kwa Mungu. So kutaka maisha yangu yaendelee vizuri, na unaona huyu mzee alikuwa ameshanipeleka mpaka anataka kuniroga. Unajua kuna wakati mwingine tulimpata akinifunga. Alikuwa amefunga chupa ingine hivi kwa shingo hapa hivi.
Sasa nikaona ni kama ni mimi amefunga, ati anataka kuchota maji apeleke kwa ganga, sijui wapi.
Oh.
Alikuwa anasema kuna mahali aliambiwa apeleke. Sasa unajua hiyo kitu akili ilinishtua sana. Nikasema yani mpaka hii mzee amefikia hapa mahali mpaka anataka kuninyonga nikufe. He, sasa nikaona hey, this is too much bana. Afadhali nikae kando sasa niachane na hii maneno, mimi niishi maisha yangu.
Leo nimesikia complain about mguu, mguu imefanyaje?
Mguu ilikuwa na shida kutoka hiyo siku. Huyo mzee ni kama kuna kitu alikuwa anampangia, lakini I think maombi yenye ninaombewa na yenye ninaomba ilinisaidia. Hii mguu ilikuwa inaniuma na ilikuwa imeanza kufura. Yaani nikisimama tu hivi siwezi inua, miguu iko na shida, inaniuma. Sasa nikashindwa hiyo shida imetoka wapi? Nikakuja kurealize ni huyu mzee amefanya nini? Lakini juu vile niliombewa nikasikia imekuwa at least. Ile maombi imenisaidia, sasa niko sawa at least saa hii.
Na sasa nimeona ameletea Mike msichana. Opinion yako ni gani kwa huyo msichana? Nimeona umegombana.
Sasa unajua hata msichana anashindwa msichana. Sasa msichana unaletwa ati unaletewa mtu hujui kwani dunia inatoka wapi ikienda wapi?
Sijui nadhani ako na pesa kwa sababu ametoka Qatar.
Papa kwanza, papa. Unajua afadhali hata kasidi yako akuletee mtu. Papa. Papa msasi akutafutie mtu. Ati anaangalia anasema hii kitu iko sawa, iko sawa. What is that now?
Sasa anamjua.
Mzee anaweza pima aje kitu ya mtoto wake? Seriously, sasa hii dunia mi naona dunia imeisha. Aki watu wacha warudi tu kwa kanisa. Aki rudi muombe Mungu tafadhali. Hai, mzee anasema ati hii kitu kijana yangu akiingia hapo atakwama. Akwamie wapi?
Ni kama shy test.
What is that now? Huh? Akwame. Ati sasa ameimesha, amemesha akafanya measurement zote akaona hii dunia imeisha. Mimi mahali nimefika hata nimeona huyu msichana asipochunga. Si wanasema ametoka sijui India, sijui Katari, sijui hawana msimamo. Sijui maybe wanadanganya, maybe anaweza kuwa ametoka huko, labda huyu mzee ameona tu pesa tu msichana. Unaona wakati kwanza mimi nilikuwa na tu pesa, hakuwa na hii maneno, hakuona unene.
Wewe si kwa hiyo.
Hakuona unene na miaka yangu mingi. Alikuwa anaona ile pesa niko nayo. Lakini wakati iliisha, kijana yake akaharibu pesa yangu ikaisha. Sasa ndio shida ndio ubaya wangu sasa ikaanza kuonekana. Huyu ni mnene, ako na miaka mingi, anaweza chapa kijana yangu, kijana.
Mkalia kijana
Ehe, sasa shida zikafanya nini? Ndio sasa ubaya wangu ukafanya nini?
wakuja.
Sasa si unaona? Unaona sasa? Unaona? Amepata mwingine mwenye ako na tupesa. Sasa mimi naomba tu mtoto wa wenyewe, sijui nani atamchanua. Awachane na hii maneno kabisa. Kama ni hizo pesa zake ako nayo, sijui dunia imekuwa wapi wasichana, wamama na wasichana akili zetu ni kama siko kidogo kidogo. Unadanganywa tu kidogo hivi unakubali. Huyu msichana angekubali aende aanze maisha yake, afanye biashara yake, Mungu atambariki na mtu mzuri. Si mtu wa kutafutiwa juu amejua ako na pesa. Huyu mzee tu ni tu pesa tu huyu msichana anafuata, sio kitu ingine. Uone vile amenona amekula pesa za watu. Mimi alinikula pesa zangu zote. Hii kitambi yote ni pesa yangu imejaa hapo.
Ikaisha.
Lakini Mungu mwenye aliko juu atafanya hiyo iteremke tu.
Not about Lola amelost.
Rora Amerosi sijui anafanya nini. Nimekaa hata mimi nimekawia.
Amuongeangi?
Unajua hata nilikuwa nafikiria maybe hata nini. Maybe Mike huyo mzee ndiye atamuunganishia warudiane na Mike. Mimi unajua vile nilifikiria ati anasema atatafutia huyo mzee kijana yake mtu, nikafikiria maybe ni Ro. Na ameleta mwingine, ameachana na Rora. Ameenda akatafuta mwingine. Sasa Rora ako, unajua Rora ako na binai wake.
Oh.
Yeah. Sasa hujui maisha yao vile ni nini wanaendelea, ni nini wanapanga, ni nini wanafanya.
We.
Nakwambia maisha ni ngumu hapa nje.
Maisha ni ngumu. Guys, vile umeona hapo kwa Johncena Silver, baba Mike ametafutia Mike mrembo mzungu.
Nakwambia.
Sijui amemtoa India, amemtoa sijui wapi.
Mzungu mwai. Anasema hata mulika, hataenda kufanya hivi. Nashindwa hata yeye bibi yake vile ni mweusi. Si labda hata bibi yake uko wapi? Uko wapi?
Ati itaingia ikwame.
Uko wapi? Seriously, watu sijui wanakuanga aje. Mtu ajioni hii dunia. Wacha kuchongoa mtu mwingine na wewe mwenyewe ukichongolewa utakufa. Mtu vile Mungu alimuumba wacha akae hivyo. Wewe si Mungu, wewe si blame mtu juu yako vile yako. Mungu aliumba kila mtu kulingana vile aliona atakaa. Kuna wafupi, kuna warefu, kuna wanono, kuna wembamba, kuna wenye wako, kila mtu ako na mambo zake.
Exactly.
So sasa wewe ni nani unachongoa watu? Unachongoa watu nini? Na wacha nikwambie chenye unapanda utakifuna tu very soon.
Utavuna. But you inside you, just be open. Unapenda Mike? Just inside you.
Mimi roho yangu imetoka hapo.
Kabisa.
Saa hii Mercy mimi nataka kufocus nifanye mambo zangu.
Uko single na unataka kumingle ama uko single hutaki mtu kabisa?
Hapana, sitaki mtu mimi. Saa hii wacha nifanye maisha yangu. Enough. Saa hii ni mahali nimefika, nimetosheka sasa.
Hata harusi hutaki.
Ai, harusi itatoka wapi na saa nimeosha mkono by the way hapa mimi nimetoka. Hiyo chapter nimesaa close.
Acha na
Nimefunga hiyo sasa naenda chapter ingine. Yeah.
So guys, ni Madam Rose mmemwona. Mmesikia vile kumeenda. Please msaidie na advice. Wakusaidia advice. Hebu ambia Span wakusaidie na
Sasa mi na advice wanaweza nisaidia, mimi nimeachana na yeye. Msisema ati niliona wengine wanasema Rose achana na huyo. Nishatoka hapo. Mimi sasa niko na maisha yangu. He? Labda kama ni kibarua uko nayo uniitie nifanye. Niko ready.
Ushakubali maisha, umekubali situation.
Yeah, nimekubali maisha. Sasa niko na mtoto ninalea. Ulisikia huyo mzee anasema huyu mtoto si wa kijana yake, mara anasema sisaangi. Mimi ni mama niko na mtoto. Na sasa huyo mtoto unaona familia kama hii italea mtoto saa ngapi? Ya inajiita Kayogati. Kayogati italea mtoto saa ngapi sasa?
Ni ngumu.
Huyu mzee amezeeka lakini ni starehe tu. Ni tusichana tu anafuata fuata. Hana adabu.
Anawapea yogurt.
Sasa mimi nisipoangalia mtoto wangu, nijue vile ataishi, anakula nini, analala wapi, anasoma aje, future yake niipange saa hii. Isikuwe too late. So hiyo ndio nataka kufocus. Hiyo ndio nataka kufanya. Sitaki mambo zingine. Najua tena naweza jiingiza kwa mtu tena ulete confusion. Unaona miaka inaendelea kuenda na ninaendelea ku waste siku na mambo zingine. So afadhali nijipange niendelee.
We, so guys tutagwamia hapo. Advice kama kawaida, mimi hata sijui niseme aje, nyi guys nyinyi mnajua vile mtasema. So guys, Madam Rose pia ako na channel, fikeni huko msubscribe. Madam Rose Makori. Madam Rose Makori, fikeni hapo msubscribe tafadhali. Pia kwangu msubscribe, pia mfike kwa Aleko Boxer, msubscribe, mwende kwa The Silver Family msubscribe, mwende kwa Johncena Silver msubscribe. Nawapenda sana by the way.
Harmonize wa subscribe.
La Monarch TV msubscribe.
Kila mtu.
Kila mtu. So guys, bye.
See you next time.